Karibu na ujambo mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira ndipo tunapatikana na hapo ndipo makazi yetu yapo. Leo ni Ijumaa, kama kawaida tunavyozoea katika mji wa Uvira, watu wengi wanakuwa wanajikusanya kwa pamoja, wanaenda wanaombaomba mtaa kwa mtaa. Ila leo wamefanyiwa kitu tofauti sana, maana ni surprise na ni kitu ambacho kina utofauti mkubwa na jinsi tunavyozoea mara kwa mara. Katika hali ya kumalizia siku ama kumalizia mwaka, leo hii ni tariki 24 na kesho ni tariki 25 kama Noeli. Kikundi cha League of African Women kutokea hapo Marekani wamejitokeza kusaidia zaidi ya watu 20 na ngapi ambao wako hapa sasa hivi, na watatoa misaada ya vitenge na pesa ndogo ambayo itakuwa inawasaidia ili kumalizia mwaka kwa usalama. Kama mnavyoshuhudia, hao wote ambao wako hapa ni kundi zima la waombaomba ambao wanazoea kuombaomba nyumba kwa nyumba, maana kuna wajane, kuna watu wasiojiweza, kuna walemavu pia ambao wote wako hapa na wote wanahitaji msaada. Ila kikundi hichi ambacho kimeundwa na kundi la Mama Alice Kabwe, Mama Naomi, Mama Mapendo Bushiri, Mama Lydia Vome, hao ndo wamefanya hiyo kazi ya kusaidia hawa mama wote ambao wako hapa pamoja na wababa na pia na hawa vijana wote ambao wako hapa, ili wasiwapunguze ile kuombaomba mwisho wa mwaka. Karibu naendelea kuungana na AC Company, utashuhudia yote ambayo yatafanyika kuhusu kupokeza hawa watu wasiojiweza. Nikupe tu kitu kimoja, ukitaka kutuma mzigo wako au kusaidia watu kama hawa ambao hawajiwezi, unaweza ukatucontact kwenye namba hizi ambazo zinapita hapo chini, ili mradi uzidi kuwapa nguvu na zidi kufanya kitu kizuri, kusaidia pia hawa ambao hawajiwezi, itakuwa ni kitu kikubwa sana na kitu kizuri. Asante na endelea kuungana nasi. Mbele ya kwanza kitu chochote kile ambacho kitafanyika hapa, maana amesema bila Mungu yote ambayo tutafanya hapa itakuwa kama ni bure, na ndio maana tunaona muda huu ni muda wa kumtanguliza Mungu mbele kwa maombi kidogo, ili mradi nyao ambao wamefanya hii kazi wazidi kubarikiwa. Tungeomba nyote msimame ili kazi ifanyike kwa jina la Mungu pamoja na mitume wake wote waliotuma duniani. Mama, tungeomba tumuombe kwanza Mungu. Yeah.
Mungu wetu, Mungu wa zama zote, Mungu wa Israeli, Mungu wa kuitwa na kuitika, Baba yetu, tuko tena mbele zako nikikuonesha taifa hili Bwana, ni kwa sababu ilikupendeza siku ya leo Baba wa mama, ili wapate kidogo yenyewe wa ndugu zao wamewakumbuka huko Amerika. Bwana, acha waipokee kwa amani na uwazidishie mfuko na kipato hao mama ambapo wamejisikia kukumbuka hawa kina mama wa huku. Mungu, acha uwazidishie Baba yetu, acha ufungue milango ya baraka, waongezee maradufu, ili siku nyingine Baba, katika mwaka mwingine kama na huu Baba, wataendelea kujisikia na kuwabariki tena Mungu. Asante Baba yetu, Mungu muumba mbingu na nchi, tunasema asante. Jina lako litukuke na limidiwe Bwana. Mchana wa leo tunauacha mikononi mwako, na kazi ambapo itafanyika hapa Baba, acha wewe mwenyewe utumike na uzirike na uonekane. Neema yako itawale kwa jina la Yesu. Amen.
Mpenzi mtazamaji wetu wa AC Company, hapo ni baada tu ya maombi wa mama pia nimeona wamezidi kuwaombea hao ambao wamefanya hichi kitu ambacho ni kikubwa, sio kitu kidogo. Sisi kama timu nzima AC Company TV tunasema pongezi sana kwa League of African Women kwa kazi ambayo mmeifanya, maana hii ni alama kubwa ya kuonesha kuwa bado mnakumbuka na kujali wajane na wale wasiojiweza. Basi hichi kitu tunawaombeni isiwe ndo mwisho, endeleeni kuwasaidia mara kwa mara hadi pale ambapo Mungu atazidi kuwajalia kwa kile kidogo mnachokipata. Kumbukeni pia hata hawa ambao hawajiwezi, maana hizo ndo baraka nyingi na baraka kubwa ambazo Mungu atazidi kuwapa. Basi hatutaendelea kuzungumza mengi sana, labda basi mama, labda kama una neno la kuzungumza hafu uanze kugawa mzigo.
Kwanza mie nashukuru Mungu sana kwa kuona hii kazi yenyewe inapitika hapa. Mie namshukuru Mungu sana kwa kuona jana ilikuwa nililamuka usubuhi mapambazuko, nikajisikia sauti inaniambia niombee wajane, nikajisikia niombee wajane, vilema, mayatima.
Hakika nililia sana mkomba yangu, nikajisikia nisogeze ili taifa mbele ya Mungu. Kwa kweli mjane yatima mwaka inapofika hakika anakuwa anakumbuka, kama ni mwanamke anakumbuka mme wake, na kama ni mwanaume ni mjane vile vile anakumbuka mke wake, kama ni yatima anakumbuka mzazi. Hakika nikajisikia kuwaombea wayatima, wajane na wasiojiweza na vilema. Kwa kweli ilifika mida ya saa 5 ya mchana, Mungu akatukuka na akazirika kwangu, nikaona kama hakika Mungu iko na Mungu iko anatusikia maombi yenye tuko tunaomba. Nikasikia telefoni inatoka nje, bi mkubwa wangu akaniita, akaniambia Mama Jean Pierre, kuko kidogo kenye mimi natatu mana uangalie usaidie bale benye habajiwezi, baze kabisa bilema, unaangalia muaje uwasaidie. Nikaingia tena nyumbani, nikapiga magoti, nikasema hakika Mungu huko hauyawayaka kulala na ulalaki. Mimi naomba tu usubuhi masaa 5 saa 6 nasikia pele na franga zinakuya pale pale, na akaniambia kisi ndazitumikisha. Hakika nikasema jina la Bwana libarikiwe. Kumbe namshukuru sana Mungu na kazi ambapo yenyewe bi mkubwa wangu yuko anafanya kule na hii kundi ya wakina mama kule. Mungu ababariki, siku ingine basiishie pale. Juu huku kwetu Afrika kweli tunateseka, magumu iko mingi, batu wanahangaika, makazi hakuna, batu wanakufa banaacha batoto, bamama babwana banakufa banaacha babibi. Kweli Mungu ababariki hapa bamama benye bameunda hii ya kusaidia wakina mama. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama unavyoshuhudia ni muda sasa kugawa. Mama ongeanza sasa kugawa vitenge, labda ndo watu tuwasikie nao pia nini watakachokizungumza. Wao wanakuja hapa wanachukua. Ndio.
Sema nikute hapa.
Umoja umoja anakuja, tunaanzia hapa. Mama.
Mama simama. Kamata na beki yako.
Ndio. Na we mama?
Ngoye kala kwanza.
Ngoja. Ni huyo. Na we?
Wewe mama sasa.
Okay. Mtazamaji wetu wa AC Company, kama unavyoona jinsi gani wamama wanavyopata nguo zao kwa furaha na pia wanaonesha raha pia, na hii haichagui, unaona havuki mtu, yani hakubagua, yani ni kuangalia kila mtu anapata nguo, ni kitu ambacho ni kitu kikubwa na sio kitu kidogo. Tunaona watu wanazidi, na naona mama ana hata shauku ya kuongea kwenye mic ili ashukuru hawa watu ambao wamefanya hii kazi kubwa kwa ajili yao. Okay, ndio. Tunaona watu wanazidi kupokea mizigo yao. Oh, patia huyu, ndio. Okay, da Charlotte naye. Okay. Okay.
Mm?
Okay.
Upa.
Ndio. Ni pale, pitia hapa. Okay. Ndio.
Asante mama, Mungu akubariki sana na riziki yako inakutana kwenye mpango wako.
Asante, asante, asante. Yo.
Ndio. Mtazamaji wetu AC Company, sio jambo ndogo hili ambalo limefanyika hapa, ni jambo kubwa tena lenye furaha, maana wengi wanapongeza hichi kitu ambacho League of Women African ni kitu kikubwa ambacho amekifanya, na tunapendezwa sana na hii hali. Muendelee kuifanya nyinyi wote watu ambao mnashuhudia video hii, muendelee kuifanya na msiishie hapa, maana mkifanya hivyo mtakuwa mnafanya kitu kikubwa sana sana tena sana kusaidia hao ambao hawajiwezi. Kuna mtoto mdogo hapa naona naye pia. Mtoto na mama. Okay. Yeah. Mtazamaji wetu wa AC Company TV, ili jambo sio jambo eti ni jambo eti linaweza likawanyima watu faraja. Nadhani wote ambao wako hapa tayari wameshaanza kupata labda mama sasa ungezungumza kile ambacho kiko roho yako.
Oh.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana tena sana kupatikana katika lupango hii.
Ndio. Ndio.
Mimi ninaitika kwa jina la Faida Meshe Gertrude. Kwetu ni kule Walikale, zone ya Walikale huko ku Nord Kivu.
Kama nilifika huku ni kushida sana, na ikiwa nilifika huku kushida, nashukuru sana aba bote bebiko wanatusaidia, maana kukula inakuwa shida sana, kuvala shida, maana yake magumu. Niko pale kumabashe na banaanza kusema batutoshe pale, maana yake niko naangalia nitapata tikewa pia kunirudisha kwenye nilitokaka. Basi hapa mimi nashukuru sana. Nashukuru bale batoto yangu bebiko kule Bulaya benye banajiriweza kabisa kuleta hii msaada. Mungu abazidishie na baongezee sana kabisa. Na ningelitamani hata banibebe hata basi mtoto na mie, batoto abakusomaka. Umu iko na nguvu asema mama mimi nikafika kule vile biko sasa biko anatumika par n. Mimi nitapata makuta na itatusaidia na batoto. Basi kwa neema ya Mungu sijue vya mbele, Mungu njoo anajuaka na njoo mwanaguzaka. Mungu awabariki sana. Amen.
Na we mama, labda ungejitambulisha.
Mama, Mungu ambariki sana kugizi kujioni ya leo aliyetuitisha mwa hii lupango. Mungu amrudishie sana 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 sana. Na Mungu aliyempatia za mingi kuzidia zenye aliyetupatia. Mungu amrudishie. Amena.
Okay. Na mama na wewe
Na mie nashukuru sana. Si vajane tunafurahi sana. Tunafurahi sana. Kuna hata vya tutakula kitu tunapokea makula tunapokea nguo, tunashukuru sana mama. Talala tuko nacheza kukitanda hata utalala mbio ukafona angalia unacheka. Na Mungu asaidie ule mzazi mwenye anatukumbuka mchana wa leo na baba yetu wote. Mungu awasaidie sana.
Na wewe mgaka, tuambie.
Asante. Mungu ambariki mwenye anatutumia hiyo msaada. Mungu ambariki kesho tena, saidie tena ingine mwaka, atufikishie tena, turudishie tena neema katika mapenzi yake. Nashukuru.
Na wewe tati.
Nyeta Kiswahili. Mungu amubariki bwenene, agenderere na kazi nakuseza ubugaki ashibituhereza kandi bingi kuhima bili.
Angalia kule wakuone.
Bangu atage foto bagagwa tabikina masuga bozeri bo naritakongwa imwage.
Okay, na wewe
Sema nawe.
Mungu amulinde alonge bindi bigatuheza, alonge bindi nakusezi kandi alonge bindi.
Jagatuweza.
Amen.
Okay.
Nani ne Mungu. Na huna Mungu rurema kweli. Na atusaidia, atuweze mienda, atuweze faranga. Twamshukuru. Kundi ndi lusuku kandanga tuletere bindi tunabiboni. Twashukuru sana, twashukuru sana kabisa.
Tate na wewe.
Mungu abariki. Abarikiwe miaka yote. Hapo tunaishi ni Mungu anatubarikia tunapona. Lakini kama ingekuwa ni Mungu hapo tungeshaisha, lakini Mungu atusaidie sana. Tuwe na imani, tushinde na imani.
Ndio.
Amen.
Okay, na wewe baba.
Ndio Mungu Tata Rurema ushanire wima walongo byo kutuweza ino msaada. Mungu amwishanire umulange n'abazimba, umulange n'abadui babi katika jina la Yesu, amen.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, kama ulivyoona hatua jinsi gani ilivyokuwa, na pia wamama wametoka kuwashukuru hili group la League of African Women, na inaonekana kuwa hichi kitu ni kitu kikubwa sana. Sasa kwa wamama, kwa hichi ambacho kimefanyika hapa, mnasema nini? Okay, mtazamaji wetu wa AC Company TV, hichi ambacho kimefanyika hapa inaonyesha faraja kubwa, na hata mimi mwenyewe na timu yangu nzima AC Company TV tunawapongeza.
Mungu awazidishie furaha hizi pesa zenye wanauzaga hizi manguo na basipungukiwa hata kimoya. Mungu awabarikie kila siku kwa siku franga na vitu vyote na manyumba.
Ndio.
Na wapatie uzima tena.
Ndio.
Amen, amen.
Huyu ambaye anayezungumza hapo ni Maria. Mtazamaji wa AC Company TV, ulikuwa nami Asmani Rosha, kwenye kamera alikuwa Lambert Simba Akanako Mweze, na pia tulishindikizwa na mkurugenzi wetu Abema Charles ambaye naye yuko hapa ili kutupa nguvu sisi vijana. Kama huja subscribe channel yetu, subscribe, tupe nguvu na sisi kuendelea kufanya vitu vikubwa kama hivi na kuwa na watufikishia habari zote na yote yanayojiri mjini kwetu Uvira.
Kongwa kongwa, que Dieu vous bénisse mes sœurs.
Toka. Polisi wapita pale siko
Wanaanza kuona wanajua kama uko abayuwaki kama naenda kuna mulu watu nene. Shimama pale ala biko mlondo kwa uhani. Bila kwenda na loha.